Wana Karume wenyewe kuwa pale. Kwa hiyo yametolewa mapendekezo mbalimbali, mapato yanapotea, ulinzi na usalama, soko halina fensi, mapato hayajulikani, idadi ya watu haijulikani. Makosa sio ya wafanyabiashara, ni uongozi. Ni uongozi kwa maana jiji lenyewe kuweka mikakati. Sasa tumepata picha wa kuweka watu kujua wafanyabiashara. Mfanyabiashara hana kosa, yeye analipa ushuru, yuko pale, hana muda wa kusema sisi tuko wangapi, ili mradi yeye ana eneo lake, kazi zinaendelea. Kwa hiyo taarifa hii imetufundisha mambo mengi, namna gani tutadhibiti mapato, namna gani tutaimarisha ulinzi, namna gani usalama wa soko utakuwepo. Sio tuondoke alafu kuna mtu kaingika maharage anataka akute asubuhi, moto utawaka. Lazima idhibitiwe. Kama kulikuwa na mateja tubadilike. Tunawatia watu kwenye matatizo wasiokuwa na hatia. Mtu unaungaunga vikoba nini, alafu ghafla teja tu linakuja linakuharibia siku yako na maisha yako, sio vizuri. Na haya tusingependa ajirudie. Sasa kamati, kwa taarifa ile kamati ya soko iko wapi? Mje hapa. Wale wa kamati ya soko njoo. Simameni hapa. Kamati ya soko simameni hapa. Na mwenyekiti katoka kamati ya uchunguzi kakaa kamati ya soko. Uko wapi mwenyekiti? Sasa hawa mpaka sasa hawaelewi, maana wamesikiliza taarifa kule, wamepewa, kamati imependekeza mapendekezo matatu kwamba serikali ijenge soko. La pili, serikali iandae mchoro, watu waelekezwe vibanda vya kujenga. La tatu, watafutwe wadau wa kuweza kujenga lile soko na vibanda kama ufadhili ili kukamilisha soko. Yametolewa maoni matatu na wao hawajui serikali itaamua nini. Sasa nisikilizeni kwa umakini. Baada ya kupokea taarifa hii,
Tibu namna gani watu warejee kwa haraka pale. Kwa hiyo
Mheshimiwa Rais ameridhia mrejee, lakini kwa utaratibu mzuri. Basi mimi nimemaliza, niwaombe, kazi ni kwenu, usalama uwepo.
Efraimu Mwilawi ni mwenyeji wa Mwanza. Kwanza kabisa namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuona kwa jicho lingine. Bila yeye sisi mpaka leo tusingekuwa hapa. Lakini tunashukuru kwa maono yake, ameona na amejitolea kwa moyo mmoja na kuliona hili na kujitahidi sisi tuwe katika eneo letu kurudi katika biashara zetu za zamani. Kwanza pongezi kwake, tunamshukuru sana na Mungu aendelee kumweka na aendelee, yani kila nia aliyokuwa nayo aendelee kufanya biashara. Na tunawashukuru watangazaji wote wa media zote waliokuwa wakipigana kwa sisi kila sehemu, kila sekta mbalimbali, na kutuonea huruma na kutufanyia kila lililokuwa jitihada leo, na mpaka leo tumekuwa nao. Kwanza Mungu awajalie, awape hekima na awape busara kuanzia sekta yote ya Mama Samia pamoja na media zote zilizokuwepo. Mungu awabariki na awafanyie wepesi katika kila jambo. Mungu aendelee kuwapa nia njema na awape mafanikio mema katika kazi zenu.
Kwa jina naitwa Alexander Fandi Lunga. Kwanza tunasema tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufanikisha hili.
Kwamba sisi tumeingia katika shida kubwa hii ya moto na changamoto kubwa. Maneno mengi yameongelewa, lakini Mheshimiwa Rais kalisimamia imara mpaka leo tamko limetoka. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa niaba sisi viongozi wa machinga tumepambana,
Tumelichukua kwa kiasi, tumefurahi sana. Pamoja tumepata majanga makubwa na tumepata hasara katika mitaji yetu, lakini Mheshimiwa Rais ametusimamia hili mpaka leo hapa tulipofikia. Kwa hiyo tunamwombea maisha mema Mheshimiwa Rais, na bado kazi inatakiwa iendelee.